Okay, tumeona mwanangu ulifanya ngoma na Mczo. Mczo ni mwanao?
Mczo mwanangu sana, familia ile familia yangu kabisa. Mwaka jana mimi naona kama Dulla alifanya vizuri sana.
Dulla Makabila.
Ya, Dulla alifanya vizuri. Wa nyumbani maana yake wote tunakaa Kagera. Tukitoka hapa mpaka Mbagala kuna dogo fulani anaitwa Elisha. Anafanya vizuri sana mchizi. Ya, nitafanya naye jambo.
Balaa MC anaweza akaona hapa kwa dogo mimi kufanya vizuri kote aliyeka mwelewa Elisha.
Ya, amna Balaa MC ipo kwenye uzuri wake, Elisha ipo kwenye uzuri wake. Ya, kwa hiyo mdogo Elisha upande wangu mimi namuelewa sana, naelewa mziki wake.
Eh bwana, aje mwanangu?
Kwa ni aje mwanangu?
Kama kawa.
Kama kawaida mwanangu.
ABBY Melody.
Ya, unyama mwingi, unyama mwingi.
ABBY Melody mwanangu, jina limekaa kiunyama hivi, unaweza kusema kama msanii wa Bongo Flava afu kumbe singeli.
Ya, jina brandi mwanangu, jina brandi Singeli. Ya, unapatikana mziki mzuri sana hapa. Ya, kabisa mwanangu.
Yani mtoto amekuwa mambo yote anajua, kainama anacheza chula. Bwana mtoto amekuwa mambo yote anajua, kainama amesaula dela. Wauni.
Okay, tumeona mwanangu ulifanya ngoma na Mczo. Mczo ni mwanao?
Mczo mwanangu sana, familia ile familia yangu kabisa.
Inaonekana mmoja wa wasanii ambao yani kufanya nao kazi imekuwa ni ugumu, afu hata ukiangalia collaboration zao, ukiona kufanya collab Mczo ujue na mtu ambaye yuko close naye sana. Licha hivyo ni hana collab nyingi. Kipi ambacho kilimshawishi kwako?
Mwanangu yule kabla ya yote, yani kabla ya yote lazima alinihitaji kwanza. Oa, ndugu yangu njoo, si unajua mimi nipo mtaani, nilivyoenda pale pamoja geni, si ndo taa lake. Ya, pamoja geni pale tulipofika, kaniambia mwanangu, si unajua kuna ngoma yako moja nimeisikia hapa, sema nataka nitie kitu. Ya, kwa sababu kaelewa mziki mzuri, nimetunga, nimeimba vizuri, kasikia sauti nzuri, akapenda kile kitu. Ndio maana kanicheki, si unajua alinicheki.
Okay, lakini mimi nikikuangalia unaonekana yani ni msanii ambaye yani ufanani kabisa ile kwenye muziki wa singeli, unaonekana kama ungekuwa hata ukiangalia katika upande wa vocal, ukiangalia katika upande hata mwenyewe jinsi ulivyo muonekano wako, watu wanasema ah, Bongo Flava hivi. Haujawahi kufikiria hicho?
Da, Bongo Flava mwanangu, nishawahi kufikiria na nilitegemea nifanye, lakini kuna kitu kimoja kimenikostisha. Yaani kwamba nikiwaza mwanangu, ukiwa na 200,000 unafanya singeli chupa kali, lakini Bongo Flava uongo, maana uongo huwezi ukafanya. Ya, hicho mwanangu.
Okay. Msanii gani ambaye anakuvutia sana wa singeli, yani ukiacha Mczo kufanya naye na Mfalme Ninja, lakini msanii gani mwingine ambaye anakuvutia unasema da, jamani nikifanya naye kazi itakuwa nimetimiza moja yani ndoto yangu katika muziki wa singeli kufanya kazi na msanii kama huyo?
Mwanangu mimi mwanangu, mziki ninauelewa kabisa, mziki ambaye mtu namwamini kabisa. Ya, tukitoka hapa mpaka Mbagala kuna dogo fulani anaitwa Elisha. Anafanya vizuri sana mchizi. Ya, nitafanya naye jambo.
Dogo Elisha hapa. Aha.
Aha. Ya.
Sasa sawa, anafanya vizuri. Ah bwana, Balaa MC anaweza akaona hapa. Kwa hiyo dogo mimi kufanya vizuri kote aliyeka mwelewa Elisha.
Ya, amna Balaa MC ipo kwenye uzuri wake, Elisha ipo kwenye uzuri wake. Ya, kwa hiyo mdogo Elisha upande wangu mimi namuelewa sana, naelewa mziki wake kwamba tukichanganya kitu chake na changu itakuwa poa sana. Ya.
Kwa mwaka jana ukiacha wewe, najua kabisa lazima ujipe namba moja, lakini kwa mwaka jana ngoma gani ambayo kwako ilikuwa kubwa sana kwa upande wako unasema da, hii ngoma ni kwa mwaka jana kwenye singeli take over?
Ya, ni ngoma yangu mimi au ya msanii mwingine?
Msanii mwingine wewe unajua kabisa ushajipa cheo, yaani sasa msanii mwingine
Mwaka jana mwanangu mziki wa singeli, kwa mziki wa singeli tu. Ya, mwaka jana mimi naona kama Dulla alifanya vizuri sana.
Dulla Makabila.
Ya, Dulla alifanya vizuri wa nyumbani, maana yake wote tunakaa Kagera.
Kwa hiyo kwa sababu Kagera au kwa sababu kafanya vizuri?
Na mziki mzuri pia, ya. Tunaangalia ngoma kali, ngoma kali zimetoka mwaka jana. Kali nyingi.
Kuna kuachana shingapi kwa hajafanya vizuri? Twende taratibu tunaenda. Kwa mtu anaitwa D Voice.
Ya, D Voice anampata, lakini kwa Dulla imetoka kali. Ya, kwa Dulla imetoka kali kaua. Ya, wewe mwenyewe unajua mzee, ya hivyo mwana.
Okay, changamoto gani ambazo unazipitia sasa ili kuweza kufikia? Unajua sawa, kila msanii hawezi kukosa changamoto, lakini sasa kuna changamoto unasema da, hii kama nikikaa nao, yani kama tukapata mtu akaikava, basi nafikiri nitafika mbali sana zaidi hapa nilipo.
Mwanangu, changamoto kwenye mziki huu zipo nyingi mwanangu, zipo nyingi sana, tena zaidi ya sana. Issue mimi nahisi ni manager tu mwanangu, kwa sababu mziki unahitaji hela. Ni manager tu, akipatikana manager mzuri tunafanya, maana mimi najisimamia mwenyewe bado.
Sasa ongea na manager anakuangalia hapa.
Ya, bwana Abi Khan, ABBY Melody hapa, si unajua zipo kazi kali.
Ya kabisa kwamba akipatikana manager au mtu ambaye atakutia hela zake, baridi mwanangu, tutafanya kazi itakuwa poa. Ya, sina usumbufu.
Una mambo mengi.
Sina mambo mengi ya kabisa.
Okay, tukio gani ambalo lishawahi kukutokea unasema dai katika safari ya muziki yani dai bwana sisi tulisahau yani limekupa maumivu sana yani ukasema hii hata kama nikija kutoboa yani itakuwa ni moja ya asili yangu kubwa sana ambayo watu labda wangependa kujua labda kitu kama hicho.
Da mwanangu. Bwana, kuna siku hivi mwanangu na kazi yangu kali ya sema mambo ya media tu mwanangu, ya kuna media fulani hivi nilienda nimeambiwa niweke CD mlangoni. Sasa mwanangu pale mwanangu nitaka nizame ndani nikafanye kitu kikubwa, lakini ikashindikana kwa sababu pale CD inakaa zinakaa nyingi pale mwanangu, mpaka apate tobo la kuingia ndani ufanye kipindi sio leo askari wangu. Kwa hiyo nikashindwa hata kuweka CD yenyewe nikaondoka, si unajua. Lakini changamoto sana si wasanii bado ambao wasanii bado hawajajulikana sana kupata vipindi kama hivyo nini, kugawa fursa kwenye maredio bado mwanangu.
Dai bwana, nilipofika hapo niniambia kama una idea fulani ya kwenda studio mwanangu kutengeneza ngoma, unataka kutengeneza ngoma na nani tena? Maana wewe mabaya yako haishi mzee.
Ah, mwanangu kuna mwanangu fulani hivi Mnyamwezi fulani hivi. Nikwambie?
Nani mimi hatu wa surprise sasa wanakutazama kutoka Nia TV hapa.
MC Mwamba. Ya.
MC Mwamba.
Ya, najua anajulikana sana.
MC Mwamba si huyu hapa MC Mwamba. Kumbe mimi nikajua kakaa tu kimaskani mwanangu, kumbe uko naye hapa.
Ndio yeye mwanangu.
Wewe njoo kwanza, njoo kwanza. Afu bwana mbona umenichanganya kama mimi nikajua hapa mshikaji ni maskani tu. Vipi mzee?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Sho sho.
Nikajua mwanangu maskani tu umeamua nani kuchill, ndio maana nikachukulia nikakupa tano nikaendelea na mitikasi yangu. Kumbe mna jambo na Mwamba.
Na jambo naye hapo maskani kwangu Dege la Vita naishi Utawala, si unajua.
Bwana jamaa, hiyo ngoma rafiki yangu silapu za kutosha humo mwanangu wa jamaa anaweza kakaa huyo au?
Kama unajua bila kuchoka, dawa za kunywa tumeoga, dawa za kuoga tumekunywa.
Wewe bwana, tumeshafanya vitu vingi sana. Nafasi gani ambayo uliopo sasa hivi? Japo unajua japo moja wapo ni kufanya ngoma na msanii kama hivi na anaamua kukupa collaboration na maana ameona kuna kitu na amekurespect. Je, ni kipi kingine ambacho nafikiri kwa upande wako kimeongezeka katika muziki wako?
Kitu kubwa sana kimeongezeka, mtu kama wao kufanya naye kazi, brand kubwa na ngoma kibao, si unajua kashafanya, afu mwenyewe MC Mwamba na ngoma nyingi nishafanya, si unajua antikukutana lazima kitu kiwe kizuri.
Vizuri
Ngoma nakwambia kaa kanyaga.
Kaa kanyaga.
Mandonga kupigana na makinyo kaa kanyaga.
Bwana nafikiri itakuwa unyama sana hiyo.
Yeah.
Okay, cha mwisho sasa kutoka kwako kwa Nia TV na kutazama, nadhani wanakujua na wanaelewa kasio zako.
Yeah.
Cha mwisho sasa.
Na mwisho mimi nawapenda sana mashabiki zangu, marafiki zangu ndio kunisupport MC Mwamba Starboy ya mitandao kila sehemu, YouTube, Google, kila sehemu. Na mwanangu ABBY Melody ndio kumsupport.
Au sio? Basi unyama mwanangu. Pisha niendelee kwanza na Mwamba hapa. Na mwanangu kwanza. Oya, cha mwisho mwanangu sasa nawaambiaje wapenzi wa Nia TV wanakutazama hivi sasa?
Nawapenda wote mwanangu, mashabiki, si unajua mziki mzuri, kwamba mashabiki waingie kwenye mtandao wangu wa kijamii ABBY Melody kote kote yani. Ya YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, ABBY Melody unanipata mwanangu.
Unyama sana mwanangu.
Unyama mwanangu.
Nipe gwala.
Haina noma.
Nakubali.